Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Taarifa za kifo cha Zacharia Hans Poppe bado zinaendelea kuchukua nafasi kubwa zaidi na wengi wakiendelea kusikitishwa na kifo cha Zacharia Hans Poppe ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo, kama ambavyo imekuwa ikieleza taarifa hizo ambazo zimeeleza. Na labda nikukumbushe tu kidogo namna ambavyo taarifa hizi za kifo zilikuwa na taarifa zilizotolewa na klabu ya Simba, ambapo taarifa hizo ziliweza kueleza kuhusiana na kifo cha kuweza kutokea kifo chake, ambapo taarifa ya Simba yenyewe ilieleza uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha mjumbe wa bodi ya kurugenzi Zacharia Hans Poppe ambaye amefariki dunia usiku huu. Taarifa zaidi zitawajia kama ambavyo walikuwa wameweka Simba, lakini watu wengi zaidi wakaguswa kupitia chapisho hilo la Simba, wakiwemo Gerson Msigwa ambaye aliandika pole sana kwa familia, uongozi na Simba, wapenzi na wanachama wote pamoja na wapenda soka wote. Mungu amweke mahali pema Zacharia Hans Poppe. Wengi wakaendelea kuguswa zaidi kuhusiana na taarifa za kifo hicho cha Zacharia Hans Poppe kama ambavyo ilikuwa. Sasa moja kwa moja ni kupeleke kwenye taarifa ambayo imenikusudia muda huu niweze kukutana na wewe, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram ambapo Haji Manara ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha kusikitishwa zaidi. Kwanza, baada ya kutokea kifo cha Hans Poppe, Haji Manara yeye aliandika, nimechelewa sana kusikia taarifa za huu msiba wa mzee wetu Zakaria, imenifadhaisha sana, imeniondolea mdi yangu. Kwangu alikuwa mwanamichezo halisi shupavu na ameacha pengo kubwa kwa mpira wetu na klabu yake kwa ujumla. Pumzika kwa amani kapteni. Leo Haji Manara pia akaja akaandika leo hii mapema asubuhi ya leo na kuandika na kuposti picha moja hivi ambayo inaonyesha iko na viongozi mbalimbali wa Simba kama ambavyo nataka nikuoneshe picha hii kama ambavyo inaonekana. Picha yenyewe ni hii hapa kama ambavyo unaiona hapo, na ameandika Haji Manara, picha ya kumbukumbu wakati wa sikukuu ya Idi mwaka juzi, familia hii ya soka iliponitembelea nyumbani kwangu, marehemu Zakaria kushoto, baba yangu Sunday Manara, CEO wa Yanga Senzo, rais wa zamani wa Simba Evans Aveva, na mwisho kulia ni Mr. Magori. Mungu ndio ameamua nani atangulie, kama ambavyo ameandika Haji Manara. Bado akaendelea kuandika Haji Manara kuhusiana na taarifa hizo za kifo cha Zacharia Hans Poppe na kuandika, pumzika captain mstaafu, mtani na rafiki mkubwa wa watoto wako, dunia tunapita tu. Akaandika hivyo Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kuonesha kwamba bado taarifa hizo zimeendelea kumgusa Haji Manara akachukua ile posti ya Yanga ya kusikitishwa na msiba huu na kuweza kuandika tena maneno mengine ambayo ameweza kuandika. Chapisho la Yanga kama ambavyo limeonekana juu ya kusikitishwa na taarifa za kifo hicho, na Haji Manara akaandika kutoka kwenye kinywa chake mwenyewe, nilimjua vema kapteni kama nilivyopenda kumwita kwa jina hilo siku zote. Licha ya kutembeleana mara kwa mara, nimesafiri naye mara nyingi mno kwa gari yake kwenda mikoani kwenye mechi za ligi. Ni mjuzi wa hadithi za maisha na kiukweli Alikuwa na hadithi nyingi tamu. Moja ya hadithi tamu naifikiria kuiandikia hata kitabu ni vita vya Kagera ambayo kapteni alipigana na ile sakata ya kesi yao. Alinihadithia pia kuhusu jinsi yeye alivyofanikiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa baada ya miaka mingi ya kuishi gerezani. Hakika Kapteni Zakaria alikuwa ni choo kamili kwa waliomfahamu na mjuzi wa dunia na ishitigali zake. Haji Manara akawa anaendelea kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haijaishia hapo tu. Kwenye chapisho hilo akaendelea kuandika, you know what, licha ya kuwa Mkristo lakini anaweza kusoma surati ya Yasin nzima bila kuangalia mahali. Usilojua kuhusu yeye pia ni fundi wa kucharaza gitaa la solo, na kwenye uvulana wake akiwa mdogo alishiriki kiasi cha bendi ya Safari Trippers kama mwanamuziki akiwa na marehemu Marijan Rajabu. Pumzika Father. Haji Manara akaandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Edo Kumwembe akaandika, mzee Hans Poppe nilisafiri naye. Kwenye chapisho hilo la Haji Manara, Edo Kumwembe akakomenti na kuandika, mzee Hans Poppe nilisafiri naye safari tatu za Simba, ni mjuzi wa mambo mengi, hafichi kitu, historia imelala kichwani, jiografia imelala kichwani. Majuzi Kigoma alikuwa ameshinda na watu wa Yanga katika hoteli kabla ya kuanza mechi, na Simba iliposhinda akarudi kwa Koga akanunua vinywaji kama shilingi 400,000 hivi. Alikuwa rafiki yao mzuri tu. Akaandika hivyo. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo mzee Zakaria Hans Poppe alikuwa anatambua umuhimu wa kuishi kwenye utu nje ya tofauti za kisoka. Yaani mambo yetu ya kisoka tunaweka pembeni, utani wa jadi Simba na Yanga tunaweka pembeni, mwisho siku kuna maisha mengine baada ya soka, ndo ambacho alikuwa akifanya mzee Zakaria Hans Poppe. Bwana aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Alale pema Zakaria Hans Poppe. Wanamichezo tumeguswa sana na wanamichezo tunakulilia na tutakukumbuka daima. Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Charles, kwenye michezo ni top scorer red footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni. Usisahau kusubscribe Uhondo TV. Bado tunazo taarifa nyingi kuhusiana na kifo hiki cha Hans Poppe na tutaendelea kujuza mengi zaidi ambayo yatakuwa yanaendelea juu ya taarifa hizo. Kuwa karibu nasi Uhondo TV. Asante.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.